Mzee wangu, mambo ni aje?
Ah, poa mzee.
Uko poa?
Niko poa.
Na ni kweli mzee wangu nakuona umepoa ile ile. Leo ule mziki wa kwamba ameatimba ndio mziki ambao wewe utakuwa unakuuzi zaidi. Vipi, ni kweli?
Ah, toeni makamera yenu wazee. Mbona
Na asa, tuende kwenye kuzungumzia mchezo. Sehemu gani ambayo Yanga aliweza kukukamata na mpaka kuweza kukuadhibu?
wewe mchezo hujauona?
Mchezo nimeuona.
Mchezo hujauona?
Nilikuwa nataka nijue mapungufu ambayo wewe yamekufanya mpaka ukaweza kupokea kichapo cha magoli 5. Tugusie kidogo kimchezo, hata kimchezaji mmoja mmoja.
Ah.
Mzee wangu, tuzungumzie kidogo mchezo kidogo.
Hamna, nyie nendeni tu, nendeni, hamna.
Leo nyumbani utafika kweli nyumbani leo?
Ntafika, ntafika.
Utafika?
Ntafika. Kigamboni karibu hapo nashindwa kufika. Ntafika tu.
Kwa hiyo ina maana hakuna haja ya kukuadizia hapa, hata niweke hata usafiri wa kukupeleka.
Ah, ntafika, ntafika, ntafika.
Una uwezo wa kufika mwenyewe.
Ntafika, ntafika.
Kwa hiyo hata simu unaweza kushika vizuri.
Ntafika.
Simu unaweza kuishika vizuri.
Simu, hii simu si nimeishika hapa, sio akanibia.
Na miguu yako haina na miguu haina uzito.
Ah, si unaona ndio maana napunzika hapa. Si unaona ndio maana napunzika. Mimi nimeshachoka kushusha zile ngazi. Kushuka zile ngazi ndio nimechoka. Mimi sija nani wala nini.
Sio uzito wa magoli.
Ah, hamna, hamna, hamna.
Ila kushuka ngazi ndiko kumekufanya umechoka.
Kushuka ngazi ndio kumenichosha. Napunzika hapa nenda zangu home.
Ni kweli kushuka ngazi tu ndio uchoke hivi?
Basi tu yani.
Hebu tusikitike kidogo mzee.
Kunifunga mitano. Yanga sio kunifunga mitano. Ah.
Sasa ndio maana nataka nikuulize, kipi kimekufanya mpaka leo umenyukwa 5?
Ah. Kocha huyo bana, huyo kocha wamtoe, huyo kocha wamtoe. Ah.
Kwa sasa hivi tunalia na kocha tena sio Kibu.
Kwa kocha baada ya kufanya sabu za mapema anakuja
Kwa ina maana sabu ndizo zimekuadhibu wewe.
anaona kabisa viungo wamekatika, viungo wamekatika, Yanga wanacheza mpira katikati. Baada ya kufanya sabu za mapema anaanza kuleta leta mambo ya hamna.
Hii mvua El Nino she, mvua El Nino, sio mvua yenu.
Mvua wapi? Mvua wapi hiyo?
Hii mvua El Nino.
Mvua wapi? Tulikuwa tumesha ukamata mchezo.
Hii ni mvua El Nino. Tabulele! Tabulele!
Kwa ina maana wewe ulikamatwa katikati kwenye viungo.
Mimi nikamatwa katikati, na ndio maana ukiona mipira mingi ambayo ya magoli yote ambayo Yanga wameni oa wewe oa mimi hiyo hela ninayo.
Tabulele!
Hela hiyo nayo. Wewe vipi wewe?
Una hela.
Ah.
Hebu turudi kwenye mada yetu. Ina maana katikati leo ndo Yanga aliweza kukuvuruga.
Mipira yote, magoli yote ambayo Yanga wamenifunga, mipira yote imepita katikati. Mipira yote imepita katikati.
Ukuta nini? La!
Kwenye upande wa ukuta wako huwezi kutoa lawama.
La!
Kwenye upande wa ulinzi hauwezi ukatoa lawama leo.
Ah, sasa nachaje kutoa lawama? Ulinzi kila game, ulinzi kila game una nani? Ulinzi kila game unaruhusu goli. Huo ulinzi gani huo? Kila game unaruhusu goli. Wanafanya kwa
Ukuta nini mnaita?
Wewe unadhani kuaminiwa kwa Aishi Manula kwenye game ya leo ilikuwa sahihi?
Aishi Manula singeanzishwa game ya leo. Aishi Manula ametoka kwenye afu wewe. Nini? Ah, toka hapa, toka hapa wewe.
Unasema kuanzishwa kwa Aishi Manula?
Nino. Toka hapa, leave me alone. Toka hapa, nitole.
Umesema kuanzishwa kwa Aishi Manula?
Ah. Mtu katoka kwenye majeraha, alipaswa arudi kwanza kwenye hali yake ya kawaida. Unampa game yenye pressure kubwa kama hii.
Sasa kati ya Ayubu na Ali Salim nani leo angetakiwa asimame kwenye milingoti mitatu?
Angesimama Ali, mbona game ya nani, game iliyopita alisimama Ali. Alisimama Ali na kanani. Ah.
Kwa hiyo ina maana makosa pia yameanzia kwa kocha kumwanzisha Aishi Salumu Manula.
Ah.
Kwa hiyo ina maana leo ukifika kiongozi.